Tarehe 5 mwezi wa 11 ambayo ni siku ya uteuzi wa wagombea wa nafasi mbalimbali za serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji, mitaa, vitongoji, wajumbe wa serikali za mitaa na wajumbe wa serikali za vijiji. Tulikuwa na zoezi la kuchukua fomu kwa kipindi cha siku 7. Tulishaeleza yaliyotokea wakati wa kuchukua fomu na kurejesha. Ziko ofisi zilifungwa, nyingine tangu tarehe 30, nyingine tangu tarehe 1 mpaka jana, na tulishaeleza. Waziri wa TAMISEMI tulimwandikia barua mbili. Tunapozungumza leo ametujibu kupitia vyombo vya habari, bado hajatuandikia majibu ya barua zetu rasmi, kwa sababu sisi tulimwandikia barua rasmi, lakini mpaka leo ametujibu tu kwa kutumia vyombo vya habari, hajaweza kutuandikia majibu ya barua zetu. Lakini jambo la pili, waziri wa TAMISEMI alikiri kwamba ni kweli kulikuwa na mapungufu kama ambavyo tulimwandikia. Ni bahati mbaya kwamba mpaka leo hakuchukua hatua ambazo zilipaswa kuchukuliwa wakati huo ambao alipaswa kuchukua. Sasa imefika leo siku ya uteuzi, wako wagombea walishindwa kurejesha fomu jana. Kwa mfano kule Moshi vijijini, kule Vunjo, Monduli, Longido, Ngorongoro, Maswa kama ambavyo imeripotiwa, pamoja na watu kukesha kwenye ofisi za wasimamizi zaidi ya siku 4 mfululizo, wanashinda wanalala, wasimamizi hawakujitokeza kufungua ofisi ili wachukue fomu. Na pale ambapo waliamua kuwafuata wasimamizi majumbani mwao, viongozi wetu mbalimbali walikamatwa kwamba wameenda kufanya vurugu nyumbani kwa wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo tunapoongea hapa, wako wagombea wetu maeneo mbalimbali kuanzia kule Kigoma, Tabora, Maswa, Mbeya, mkoa wa Songwe, wamekamatwa na jeshi la polisi kwa sababu walienda kuwatafuta wasimamizi nyumbani ili waweze kurejesha fomu zao. Sasa sisi mpaka jana muda wa mwisho wa kurejesha fomu, tuna orodha ya maeneo ambayo watu wetu walishachukua fomu, idadi ya vijiji, mitaa, wagombea ambao tulikuwa tumesimamisha, ambao tayari fomu zao zilishaingia kwa wasimamizi kwa nchi nzima. Kwa hiyo ukitaka jimbo kwa jimbo, tuna orodha yote kwa nchi nzima, kwa sababu tulikuwa tumejiandaa na tumejiandaa kwa muda mrefu. Mtandao wetu sasa ni mkubwa. Lakini kilichotufanya leo tuseme ni kwamba jana tulipata taarifa ya kwamba wagombea wetu wataenguliwa wote, sio mmoja. Na maelekezo ambayo yalikuwa yametolewa ni kwamba wasimamizi wa uchaguzi watakaa na viongozi wa CCM wa kata ili wapitie fomu za wagombea wetu. Yako maeneo wamekaa na ushahidi sasa tumeupata. Yako maeneo mpaka sasa wameendelea kukaa, ndio maana wasimamizi hawajaweza kubandika fomu za wagombea kama ambavyo kanuni zinawataka. Aidha, baada ya mambo hayo tumeanza sasa kupokea taarifa. Kwanza tulianza kupokea taarifa jana usiku majira ya saa 6, saa 7 ya usiku. Wako wasimamizi waliobandika fomu saa 7 ya usiku jana kwamba wagombea wetu wameenguliwa. Ukiuliza huyu msimamizi anafuata kanuni ipi? Kanuni zinasema fomu za uteuzi zitabandikwa leo tarehe 5 kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni, ili watu wagombea waweze kuweka mapingamizi. Iko ni kanuni Ya 17. Sasa baada ya mambo hayo kuanza kutokea, kama chama tumepokea taarifa ambazo zinasikitisha sana. Mkoa wa Kagera kule wilaya ya Ngara, mpaka sasa wagombea wetu wote wameenguliwa. Mkoa wa Dar es Salaam tunapozungumza hapa, jimbo la Ubungo, wagombea wote wa mitaa 47 wameenguliwa na hakuna fomu zinazobandikwa, hakuna sababu zinatolewa, bali wasimamizi wanabandika tu, hakuteuliwa, ameteuliwa. Walioteuliwa ni wa Chama cha Mapinduzi. Tunapoongea kule Kiteto, mkoa wa Manyara, wagombea wetu wameenguliwa. Kwa mfano kata ya Bwawani, msimamizi wa uchaguzi anadiriki kuandika chama kilichomdhamini mgombea hakijasajiliwa, yaani Chadema haijasajiliwa. Ameandika, amejaza kwenye fomu msimamizi wa kata ya Bwawani Kiteto. Tunapozungumza mkoa mzima wa Simiyu, wagombea wetu wote wameshaenguliwa mpaka sasa na hakuna sababu zinazotolewa. Mkoa wa Mbeya, taarifa ambazo tumeshapata rasmi kwa viongozi wetu ni jimbo la Mbeya mjini, wagombea wote wa mitaa 192 na wajumbe wao wameenguliwa. Mitaa 192, sababu zinazotolewa, fomu ya maadili haikujazwa vizuri, fomu za uteuzi hazikujazwa vizuri. Tunajiuliza, mitaa 192 yote, watu wetu wote, akosekane mmoja, hata wale waliokuwa wenye viti wa serikali za mitaa ambao wanarudia kipindi cha pili, wengine kipindi cha tatu, wanashindwa kweli kujaza fomu. Tunapoongea kule Busokelo Mbeya, hakuna fomu ambayo imeshabandikwa mpaka sasa. Mkoa wa Katavi, jimbo la Kavuu, jimbo la Tanganyika na jimbo la Nsimbo, wagombea wetu wote wameshaenguliwa na wasimamizi hawaweki sababu, wakati kanuni zinawataka wabandike fomu na fomu zina eneo linaonyesha sababu za kutokuteuliwa. Msimamizi anapaswa ajaze pale. Hawabandiki fomu, badala yake wanaenda wanabandika kikaratasi. Na niwaombe mwende tupiteni mitaa ya karibu hapa hapa Ubungo hapa, piteni hapo Magomeni, ofisi ya mtendaji wa kata, mtakuta alichobandika ni kakaratasi fulani alikoandika wameteuliwa, wameenguliwa, wameenguliwa. Sasa kule mkoa wa Songwe hali ni hiyo hiyo, na tuseme tu hali hii ni ya nchi nzima. Ni dalili mbaya kwa nchi yetu, ni hatari kwa usalama wa taifa letu. Kama serikali na Chama cha Mapinduzi wanafikiri kuchezea uchaguzi wa wananchi ni kazi rahisi namna hiyo, tulianza kutoa tahadhari tangu tarehe 29 kwamba tunasababisha matatizo ya kutoweka kwa amani na utulivu wa nchi yetu. Serikali ijue uchaguzi huu ni wa mwenyekiti wa kitongoji, ni watu wanaishi kwenye kitongoji kimoja, wako pale pale, ni majirani, wanazikana, wanaombana chumvi, wanasaidiana mtu akiugua. Leo unapowaengua wagombea wa upande mmoja wote bila kutoa sababu, na wakitoa sababu baadhi ya maeneo wanasema fomu hazikujazwa vizuri, tamko la maadili halikujazwa mbele ya msimamizi wa uchaguzi, na ndicho ambacho tunajua Chama cha Mapinduzi wanakusanya taarifa, watakuja mchana huu waje waeleze wamepita bila kupingwa maeneo mangapi. Ni aibu kwa Chama cha Mapinduzi kujisifia kwamba wamepita bila kupingwa kwa kuengua wagombea wetu. Mwaka 2014 wakati wa uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa, kulikuwa na wilaya ambazo wagombea walienguliwa, na nyingine ni kweli tulishindwa kuweka wagombea, hatukulalamika. Nyingine ni kweli tulikosea mihuri. Mfano wilaya ya Meatu Jimbo la Meatu na Kisesa, makatibu wetu walikosea wakaweka mihuri ambayo waliandika Chadema M4C. Mwaka huu mihuri yote imetoka ngazi ya tawi kwa nchi nzima, kwa sababu maelekezo yalisema ngazi ya chini. Ndio maana jana hamkukiona Chama cha Mapinduzi kikijitokeza kama mwaka 2014 kikisema tumeshapita wilaya hii na wilaya hii bila kupingwa. Ni kwa sababu tulikuwa tumerejesha fomu maeneo mengi ya nchi, wilaya zote, pamoja na matatizo kwenye kata. Baadhi ya kata ofisi zilifungwa, vijiji ofisi zilifungwa, lakini tulikuwa tumerejesha fomu. Lakini leo sasa utaratibu umekuwa ni wa kuengua kila mtu ambaye amejaza fomu kupitia Chadema kwa nchi nzima. Wasichojua ni kwamba tuna orodha na orodha ya majina ya wagombea wetu wote na tunakusanya zile fomu. Hatua ambazo tumechukua kwa hatua ya sasa, kwa sababu sisi ni watu ambao tunapenda kufuata utaratibu, tumewaelekeza wagombea wetu wote kwanza kuweka mapingamizi ya kuenguliwa kwao, na huu ni utaratibu ili hata kama tutakuja kufuata hatua nyingine huko mbele za kwenda mahakamani, za kufanya nini, tuwe tumekamilisha taratibu zote, kwa sababu wameshaamua hawataki uchaguzi, maana wanajua hawatashinda. Hatua ya pili, kwa wale ambao fomu zao zimeshajazwa, muda wa kukata rufaa ni leo, kesho na tarehe 7. Tunawataka wagombea wetu wafuate utaratibu wa kukata rufaa. Jambo la tatu ambalo tunalitangaza kwa umma ni kwamba tutaitisha vikao vya dharura haraka iwezekanavyo, si ajabu vikawa kesho, ili kama chama tutoe msimamo wa pamoja kuhusu uchaguzi huu wa serikali za mitaa na hatua za ziada ambazo tutazichukua kama chama. Serikali na Chama cha Mapinduzi wasifikiri tutakaa kimya na kulia. Na wao wanajua nguvu yetu. Wana taarifa kwenye vitongoji tulikuwa na nguvu kiasi gani, tulisimamisha wagombea wangapi, kwenye vijiji ni vijiji vingapi wamekutana na mziki wa Chadema. Kwa hiyo tunaposema tutakwenda kutangaza hatua, wasifikiri zitakuwa hatua nyepesi. Tutakaa vikao na tutatangaza hizo hatua, kwa sababu sisi ni chama ambacho tunaamini kwenye demokrasia. Nne, tunamtaka waziri wa TAMISEMI kama ambavyo tumemtaka siku zote, kwa mujibu wa kanuni, waziri wa TAMISEMI mwenye mamlaka kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa instrument iliyotolewa na serikali, TAMISEMI iko chini ya ofisi ya Rais. Ndio maana Waziri Jafo anaitwa waziri wa nchi ofisi ya Rais. Waziri wa TAMISEMI ni ndugu John Joseph Pombe Magufuli. Huko nyuma waziri wa TAMISEMI alikuwa waziri mkuu. Kwa hiyo tunamtaka aingilie kati jambo hili. Na mara zote amekuwa akisema kwamba chama chake kimefanya vizuri, serikali yake imefanya mambo mema. Aingilie kati, aruhusu watu wote waingie kwenye uchaguzi. Kama CCM wamefanya vizuri, wanaogopa nini uchaguzi? Uchaguzi wa mitaa na vitongoji ambao ni uchaguzi ungekuwa dira yao ya kuwaonyesha wananchi wanaridhika au hawaridhiki. Tuna mwaka mmoja kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Uchaguzi huu ulitosha kuwa litmus paper kwao, kwamba hivi hawa wapinzani wanavyolalamika ni wao tu wanasiasa wanalalamika au na wananchi nao wamechoka. Wangeutumia uchaguzi huu kama kioo. Kioo kikikuonyesha kwamba wewe ni mchafu usoni, hupaswi kugombana na kioo, kwa sababu kimeonyesha sura yako. Tumia kioo kujisafisha. Kwa hiyo tunamtaka aingilie kati, na hili litamsaidia yeye na serikali yake.
Si ajabu uchaguzi huu ukamsaidia kwenda kubadilisha sera, kanuni na taratibu jinsi ambavyo anaendesha serikali yake. Kwa sababu atakuwa amepokea ujumbe wa moja kwa moja kutoka kwa wananchi wanaokaa kwenye vijiji, vitongoji na mitaa. Wasiishie kudanganyana kwa taarifa za kukusanywa juu juu wakaletewa. Kwa hiyo tunamtaka aingilie. Na mwisho ni wale waangalizi wachache wa uchaguzi ambao walipewa kibali. Tunawataka nao sasa watoke hadharani, watoe ripoti zao. Kwa sababu tumekuwa na waangalizi ambao waliruhusiwa kimkakati, lakini hakuna mwangalizi ambaye amewahi kutoka hadharani akaeleza matatizo ambayo tulikuwa tunayaeleza kila siku. Wote wamekaa kimya kana kwamba hakuna tatizo lolote ambalo linaendelea kwenye uchaguzi huu. Tunafahamu vyama vingine vya upinzani na vyenyewe vitazungumza, lakini kwa sababu mimi ni msemaji wa Chadema nazungumzia chama changu. Ni rai yangu serikali isitake kuwafikisha wananchi huko, kwa sababu chuki inayopandikizwa itakuwa mbaya kwa taifa letu. Uhasama unaopandikizwa utakuwa mbaya kwa taifa letu. Hatupendi taifa letu litumbukie kwenye chuki na uhasama. Watu sasa waanze kubaguana kwenye ngazi ya vitongoji, kwenye ngazi ya vijiji, kwenye ngazi ya mitaa. Kwa hiyo ni rai yetu kwa serikali kwamba watachukua hatua. Tunapozungumza hapa, viongozi wetu wakuu wako mahakamani. Mwenyekiti Mbowe anaendelea kutoa ushahidi tangu jana. Kwa hiyo tunajua ni mkakati tu, viongozi wakuu wako bize na mahakama, uchaguzi unavurugwa, hakuna hatua zinachukuliwa. Lakini tuwatake serikali na jeshi la polisi lisiendelee kukamata tu watu wa Chadema wanaodai haki zao. Huu uchaguzi uko kwenye vitongoji, wanajua hatuna polisi wa kutosha kwenye vitongoji, kwenye vijiji. Wanapewa kazi ngumu bure ya kuanza kukimbizana na wanakijiji. Tuliwaambia wachukue hatua, hawakutaka. Hatutaki nchi yetu itumbukie, ndio maana tunaendelea kusema haya. La mwisho ndugu zangu,
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.